Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, mawaziri wetu, mabalozi, wakaaji wa Kajiado wakiongozwa na gavana wetu, hamjambo? Asante sana. Maybe Mheshimiwa Soipan, nitakufundisha kuongea mambo ya ukweli. How can you say with those few remarks? Those were very many remarks. Mheshimiwa Rais, tumekuja hapa kuandamana na wewe kutuongoza katika hii program ya kupanda miti bilioni 15, na Rais umetuongoza, wale wote tunafanya chini yako, tumetii amri, na ndio leo huoni mawaziri hapa. Mawaziri wetu wote na principal secretaries wako katika various counties across Kenya wakiendelea na program kama hii. Mheshimiwa Rais, umetuagiza ya kwamba kila sherehe katika Jamhuri ya Kenya iandamane na upandaji wa miti, na ndio tumekubaliana. Huyu waziri wetu Profesa Kithure Kindiki amepangana na system yake ya ngao pale, wazee wa nyumba 10, pahali mzee wa nyumba 10 yako anapanda miti 5, yule village elder miti 10, assistant chief 20, chief 30, assistant commissioner 40, deputy county commissioner 50, alafu county commissioner 60. Kusonga hapo mbele, wajumbe members of parliament 100, mawaziri na makatibu 200, naibu wa rais 500, rais mwenyewe 1000 and above. Na kwa hivyo hiyo itakuwa inafanyika kila pahali, Your Excellency. Na kwa hivyo tunashukuru because you have led from the front so that we can deal with the effects of climate change. Your Excellency, I want to salute our development partners for the engagement with your government on looking for a sustainable
Na sana sana wanasema wanatumia pombe na mihadarati sababu wamekosa kazi. Na hiyo inakuanga jibu kila mahali tunaenda Kenya mzima. Lakini ujiulize, hiyo pombe wanapewa bure? Si ni pesa mtu anatumia kununua? Siku hizi wanasema pia wamesoma na hakuna kazi. Lakini ningeomba tubadilishe our orientation ama muangalio wa mambo kuwa siku hizi hatuendi shule kusoma ndio upate kazi. Unaenda shule kusoma ndio upate manufaa na uweze pia kujiajiri na kuajiri wengine. Juu siku hizi tukigojea tupate kazi, kazi za kuajiriwa ni kama zimeisha nchi yetu vile tumekuwa wengi na hizo opportunities are very few. So ningeomba kila mmoja wetu jiangalie mahali ulipo, uone vile unaweza jifanyia mwenyewe na vile utajisaidia. Wakati huu watoto wako nyumbani, wamefunga shule na watakaa mwezi mwingine mmoja, si wanarudi mwisho wa hii mwezi inakuja Januari. Wazazi wana jukumu kubwa sana kuangalia watoto wetu. Wakati tulikuwa na COVID, kulingana na zile survey and monitoring tunafanyanga kama NACADA, tulipoteza watoto wengi sana kwa mihadarati, na si pombe sana sana, mihadarati na hasa bangi. Bangi imesubua vijana wetu sana, na hasa watoto wa kike, wasichana. Na hiyo ni jambo ambalo tumekuwa tukiangalia tujue kwa nini. Na kitu moja tumekuja kujua ni sababu, unajua wewe mzazi ukifika nyumbani kwako, kama wewe ni mzazi wa kijana na msichana, ule mtu wa kwanza unaulizanga kama ako nyumbani ni nani? Utauliza kijana ama msichana? Ni msichana, si ndio? Do you know they are more risk associated with girls. Nao sababu wanataka pia kujihusisha kwa hii mambo, wanaona ni afadhali kutumia bangi juu ataenda avute mahali anavuta, arudi nyumbani. Ukiingia hanuki chochote, unapata amelala, unadhani anafanya study kwa bedroom ama amechoka, haufuatilii. Kwa hivyo wazazi, ningewaomba pia tujishughulishe na maisha ya watoto wetu, tuwape ile mawaidha inayofaa, na pia tujue hata marafiki zao ni akina nani, sababu hao wengine ndio wanawapotosha na wanaharibu. So ile kitu tunaomba kama NACADA, And Bwana Commissioner, najua mkionana na governor unaweza muelezea, ni kuwa tunajua liquor licensing is a devolved function. Wao siku hizi ndio wanaokota, county government ndio wanaokota ile pesa inatokana na leseni za uuzaji wa pombe. Na tungeomba pia part of that money watumie kufanya public rehabilitation center in Kirinyaga. Ndio wale wananchi wetu ambao watoto wao wameathirika na madawa na ulevi wawe mahali wanaweza enda kupata huo matibabu kwa malipo inayofaa. Pia tunajua health is also a devolved function and issues of treatment and rehabilitation, they fall under health. Na tukishirikiana na KADA we can see how we can support them, especially technically kwa ujuzi na utaalamu unaohusika, na ndio tuweze kuona pia at least Kirinyaga tuko na rehab moja, na ndio watu wetu wasio wanaenda mbali sana, sababu tunajua ni wengi ambao wanataka huo usaidizi.